Tangu alinitangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha alasiri hii tukawa katika hali ya amani na afya. Sawa? Lakini nakumbuka baada nyuma ya mwezi mmoja au baada ya mwezi mmoja nyuma tulikutana katika maeneo yetu haya, kipindi ambacho kwa tuliwawezesha kwa ajili ya mafunzo, ili kila mmoja miongoni mwetu, wale ambao ni bodaboda, kila mmoja miongoni mwetu iwe atambua wajibu wake kama dereva, na kila mmoja atatakiwa atambue wajibu wake na yale ambayo anamhusu akiwa katika majukumu yake ya kazi za kila siku, ili kwa lengo zima la usalama wake binafsi, chombo chake pamoja na abiria wake ambao kawapakia. Na imani kama mlifarijika na yale mafunzo mliopata, na imani kama mliyapokea na mlifaidika nao vizuri.
Ndio.
Na sikufaidika tu, na naamini mwayafanyia kazi kwa wale wote waliobahatika kupata yale mafunzo. Na kama ahadi yangu nilivyoweka, kama tutawawezesha siku hadi siku kwa kushirikiana pamoja na wadau wengine, lakini hasa bodaboda, mimi niliwaahidi kama mbunge wenu wa jimbo hili, kama inshallah tutaanza kufuatana mwanzo mwisho, na tutafuatana hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini pamoja na yote tulianza kwa mafunzo, lazima kila mmoja ajitambue. Kwa hiyo ni jambo jema wale ambao hawajabahatika kupata mafunzo, kwa sababu najua tunaongezeka siku hadi siku. Ni jambo jema tukajiorganize, tukajua tumebaki wangapi, nao hapo hapa ni mafunzo, sije kwa aibu katika jimbo letu. Nataka jimbo letu ndani ya mkoa wetu pamoja na kisiwa chetu cha Pemba na Zanzibar kwa jumla, basi tuwatoa mfano kwa mambo yote,
Makofi basi.
kuanzia elimu, nidhamu na heshima, pia na kuthaminiana sie kwa sie. Na hilo nafikiri lipo, kwa sababu miongoni mwetu mtu akipata tatizo dogo, sila mmoja lile la sote, iliyo nalitambua vizuri. Dalili njema ndio kama hivi mnavyoona tayari uniform zishaanza na inshallah tutaziendeleza kwa sababu Mwenyezi Mungu.
Makofi, makofi, makofi.
Lakini kubwa zaidi katika mafunzo yetu, kile ambacho kwa mlinipa siku ile, mlipepa pamoja na kwa kushatuwezesha kwenye mafunzo. Inshallah tuna shida moja, kwa sababu barabarani tunasumbuliwa, hatuna mahelmet. Siku ile ile nakumbuka mimi nilijicommit nikamwambia nitajitahidi tutayaleta inshallah. Kwa namba idadi ya watu wetu ili tufanyeje?
Tuyaga.
Tuyalete. Kwa hiyo jamani, ada ya mja hunena Mungu ana nini? Ni vitendo.
Vitendo.
Na mimi huwa sipendi sana kuongeongea, napenda kufanya vitu kwa vitendo kama mbunge wenu.
Vitendo. Ah, basi makofi.
Na kama nilivyoahidi inshallah, si hapa tu. Huu ni mwendelezo tu ya yale ambayo tuliahidi, mengine tayari tushaanzia na mengine ndio tunaendeleza inshallah. Na inshallah hatutasita hapa, tuendelee na mambo mengine.